Niko mbele yenu hapa kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea. Nimehangaika mtoto kwa muda wa miaka 5.
Miaka 5.
Ndiyo. Nikaenda kwa waganga wengi sana lakini sikufanikiwa.
Ndiyo.
Nikaenda hospitalini wakaniambia kizazi changu kina maji, siwezi kuzaa.
Miaka 5.
Ndiyo.
Wakasema una maji huwezi kuzaa.
Siwezi kuzaa, kizazi kina maji.
Aha.
Baadaye mume wangu akaniambia namsikia kuna mtume anaitwa Boniface Mwamposa yuko Dar es Salaam.
Nani akakwambia huyo?
Mume wangu akaniambia tupande gari twende tukaombewe alafu tutapata mtoto.
Ndiyo. Huyo ni mwanaume wa baraka sana. Yuko wapi saizi?
Nimemwacha nyumbani.
Kwa nini nimemwacha? Akasema twende.
Akasema twende, tukaja pamoja.
Ndiyo.
Tukavuka kabla ya kuvuka.
Kwenye mkesha avuka kabla ya kuvuka mwaka jana.
Ndiyo.
Mlikuja hapa.
Ndiyo.
Aha.
Baada ya hapo tukarudi nyumbani.
Ndiyo.
Nimekaa, baada ya mwezi mmoja ulivyoisha nikaenda kupima nikaambiwa ni mjamzito.
Ay, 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 ay. Pigia Yesu makofi. Hebu sema vuka kabla ya kuvuka. Kwa hiyo ulivuka na chako. Ulivuka na chako.
Baada ya
Ulivuka na chako.
nilivuka na changu mtume.
Ndiyo. Ambia jirani yako vuka na chako, vuka na chako. Mwaka huu hatuachi chochote. Endelea.
Nikavuka na mtoto wa kike kama nilivyoomba.
Uliomba wa kike.
Ndio huyu mrembo nimemleta hapa mbele yenu.
Umemzaa lini?
Ndio.
Umemzaa lini?
Nimemzaa 2023.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 10
Okay, kwa hiyo ulipokuja kwenye mkesha 2000 na wakati tunamaliza 2022 ukazaa 2023 na mtoto ndio huyu.
22. Nikazaa 2023.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nice.
Pigia Yesu makofi.
Bado naendelea mtume.
Endelea.
Hiyo ni shuhuda ya kwanza. Shuhuda ya pili mtume, nilikuwa zero sana kiuchumi.
Ndio. Ulikuwa zero kiuchumi.
Yaani hata soda ya 500 inanikataa.
Ndio.
Lakini nikaendelea kuhangaika kwa waganga lakini hakuna mafanikio.
Aha.
Nikarudi tena hapa kwenye madhabahu.
Yaani wewe Mungu alipokupa mtoto kaenda tena kwa waganga. Ulienda tena?
Hapana, ni hiyo hiyo mara ya kwanza.
Ah, kabla ya kuja hapa.
Ndio. Ndio.
Okay, ndio.
Yaani nimehangaika sana uchumi, yani unanitesa sana.
Aha.
Yaani hata dagaa zinanikataa.
Hata dagaa.
Lakini ndiyo mtume.
Aha, nini kimetokea?
Lakini mtume nikaongeza bando sasa. Kazi yangu bando.
Kaongeza bando kwenye nini? Kwenye imani.
Imani.
Aha.
Yaani nikaanza kudownload kila ninachotaka.
Ndio.
Nataka nijenge msauzi nikajenga.
Ndio. Hebu rudia hapo. Ukiongeza imani umeongeza bando, si ndio? Una download kila unachotaka. Umesikia hiyo? Ukitaka msauzi? Endelea.
Nikaendelea kudownload mtume.
Ndio.
Nataka zizi la ng'ombe nikapata.
Zizi la ng'ombe.
Ndio.
Aha.
Nikaendelea kudownload. Nataka nipate soya.
Hilo zizi la ng'ombe hapo. Hizo ni ng'ombe zako.
Ndio.
Wewe bwana, video onyesha vizuri, zingine umezificha kule. Tunahitaji bado huku, bado huku, pande huu nimeziona nyingi. Ay, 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 ay. Ukapata zizi la ng'ombe.
Ndio mtume.
Aha.
Nikaendelea kudownload tu.
Ndio.
Nataka store ya mazao ya mahindi. Nikajenga store, gunia zaidi ya 400 zimejaa kwenye store.
Hizo hapo. Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikaendelea kudownload tu mtume.
Ndio.
Nataka duka la vyombo na spare, nikapata kirahisi.
Duka.
Ndio. Hilo hapo.
Hilo la nini?
Duka la vyombo na duka la spare na magodoro, kila kitu.
Ah ah. Hilo ni moja.
Ndio.
Lingine liko wapi?
Lingine liko hapo.
Umefungua maduka mangapi? Maduka mangapi?
Yako 4.
Maduka.
Ndio.
Yani La dawa.
Ndio.
Mwambie yako endelea kudownload. Aha.
Baada ya kupata hivyo mtume, adui akanionea wivu.
Ah. Ah.
Nikashindwa sasa kuwa nahudumia, maana mimi ni nesi.
Ndio.
Yaani wagonjwa wakiwa wakija ili niwahudumie niandike, nikashindwa mkono, yani ukawa ufanyi kazi.
Ah.
Yaani miguu ikawa kama mishale, nimekanyaga miali ya moto.
Ndio.
Lile duka nikalifunga.
La dawa.
Nimelifunga la dawa juzi tu hapa.
Aha.
Mume wangu akaniambia una imani? Nikasema ndio. Kama uliweza kudownload hivi tukapata, nenda ukaombewe upone. Jana nimefika hapa mtume, niko hoi sana.
Ndio. Eh.
Nikakutana na mtendakazi wa hapa akaniambia usilie, amini tu.
Ndio.
Akanifanyia maombi, akanipaka mafuta ya upako.
Eh. Alikupaka mafuta.
Ndio.
Aha.
Akanimaliza akaniambia nenda kapumzike. Nafika loji niko mzima, nimevaa na viatu kabisa.
Ulikuwa uvae viatu.
Ndio.
Njoo hapa. Njoo hapa. Haleluya. Ah. Hongera sana. Simama pale. Unaitwa nani?
Naitwa Maria Jumanne.
Huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Nice Masele.
Pigia Yesu makofi. Duka la ameongeza bando ya nini? Wanafunzi siku moja alimwambia Yesu, tuongeze bando. Master, tuongeze bando la imani. Haleluya. Oh. Niliwaambia hivi, teknolojia unayoiona duniani iko chini sana.
I told you the technology in the world is way low.
Ndio maana unakuta teknolojia kuna kuongeza bando ili download vitu ambavyo unataka.
There is increase.
Imani ni zaidi ya hapo.
Faith is more than that.
Sema amen.
Hallelujah.
Ukiongeza imani yako utapata chochote unachotaka.
If you increase your faith, you'll get anything you want.
Viko katika roho. Umekuja na shukrani.
Ndio.
Iko wapi?
Nimeacha pale kwenye begi.
Utaenda kuichukua. Nice na kubariki. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Uwe mtoto wa baraka, nyota yako ikang'ae. Amen. Atukuzwe Mungu aliyekufanikisha. Mkono uliokuwa umenyoshwa kupambana na wewe nimeukata. Na wewe utafanikiwa na biashara yako imefunguliwa. Kwa jina, kila mkono wa adui, I command you out. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Binti umefunguliwa, nenda ukafanikiwe. Watu wanapoona unafanikiwa namna hiyo, wanaanza inakuwaje, inakuwaje?
When people
Watakuona ukifanikiwa mbele ya macho yao.
say, what happened? They'll see you prosper before their eyes.
Watakuona ukiinuka mbele ya